Msimu huu wa Krismasi mambo kama haya si mageni.
Ni bangi, bangi nimevuta bangi.
Vijana walevi kupindukia wanayafanya mambo ya kihayawan. Wengi wa vijana hawa wako chini ya umri wa miaka 21. Kumekuwa na visa vya watoto wadogo pia kushiriki ulevi, ngono na matumizi ya mihadarati. Ndiposa mwenyekiti wa NACADA John Mututho anawaonya wenye baa dhidi ya kuwauzia watu wa umri mdogo pombe na vileo vingine.
Strictly, anybody under 18 should not be allowed at all in a liquor store or in a place where they are selling alcohol. No one, no one should even attempt. You are used to, maybe the OCS is your friend, maybe the OCPD is your husband, but that is not the man who is going to arrest you. You get a unit of men who are determined to have sanity in this republic, and no kid should enjoy alcohol.
Mututho aliyesema hayo katika baa ya Ozone Lounge mtaani Lavington baada ya kukamilika kwa hamasisho dhidi ya unywaji na uuzaji wa pombe kwa watoto wadogo na pombe yenye sumu.
And those of the people who are having establishments like petrol stations, and there are a lot of them on Ngong Road and also along Aga Khan Walk and other places, that kids are drinking in the cars. They cheat one watchman to go and buy drinks in big quantity, and then they go and drink in the cars. Please note, and the owners of such parking spaces and petrol stations, they will be treated the same. The whole place will be scene of crime. We'll come with breakdowns. We'll tow all those cars plus the kids plus yourselves, and that is the drama you don't need for this Christmas.
Mwisho wa mwaka msimu kama huu, watoto wengi wanaotoka jandoni katika jamii tofauti hujihusisha na unywaji pombe na kushiriki ngono kama njia ya kudhihirisha utu uzima wao. Alex Kiarie, QTV.